Katika chumba chetu cha matangazo jijini Nairobi, shukrani za dhati kwa kujiunga nasi kwenye taarifa za Upeo wa TV47. Kuanzia sasa hadi mida ya saa 1:30 nitakuwa na kufahamisha yale ambayo yamejiri katika maeneo mbalimbali humu nchini. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi na mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Faith Mwikamba. Lakini kabla sijaanza kukuarifu yale ambayo yamejiri, tupate vidokezo. Mahakama ya Dinda kutupilia mbali uamuzi wa awali wa kumfunga mkurugenzi wa DCI George Kinoti kwa miezi 4 katika gereza la Kamiti. Kenya yaendelea kuweka mikakati kukabiliana na korona aina ya Omicron, huku Afrika Kusini ikilalamikia masharti iliyowekwa na mataifa ya Ulaya. Na rais wa FKF Nick Mwendwa kuendelea kuzuiliwa hadi kesho mahakama itakapoamua hatima ya kesi yake. Mswadata kabisa mtazamaji, hayo pamoja na mengine mengi tuandamane kwenye Upeo wa TV47. Lakini kwanza kabisa, jaji wa mahakama kuu Anthony Mrima amekataa kufutilia mbali hukumu ya kifungo cha miezi 4 alichopewa mkurugenzi wa DCI George Kinoti kwa kutoheshimu mahakama. Hii ni baada ya kutoachilia bunduki za mfanyabiashara Jimmy Wanjigi. Kinoti kupitia wakili Cecil Miller aliomba mahakama kutupilia mbali hukumu hiyo kwa misingi kwamba hana bunduki hizo ila hali ziko na bodi ya leseni ya silaha. Kulingana na Jaji Mrima, hakuna ushahidi wa kuonyesha jinsi silaha hizo zilihamishwa kutoka kwa maafisa wa DCI hadi kwenye bodi ya leseni ya silaha.
The same shall remain valid and be executed at any time, including when Mr. George Maingi Kinoti leaves the office of the Director of Criminal Investigations. Those are the orders of this court.
The law is the law, and the rule of law must be obeyed and applied by all. This government and its arms have a track record of not obeying court orders.
Mahakama nayo lazima ijirestrain, iweze kujua kwamba saa zingine inaweza peana order, inaweza leta fujo. Je, George Kinoti ikiwa anaambiwa kwamba nenda Kamiti, aende na askari wake, askari 700 wenye bunduki na mizinga zake, tunatarajia nini katika zile fujo zitakazotokea pale? Mahakama lazima iwe ikipeana order ambazo zinaweza kutekelezeka. Then why do you commit somebody to civil jail so that you come to apologize to him later after he has served? Remember, the DCI was recently nominated as the only African representative to the Interpol, the whole of Africa. There are only 5 in the whole world. Yet our courts are seeing him as a fugitive, as a criminal, as a person who is supposed to serve jail.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko, mwanahabari mkongwe John Gatonye Gathura aliuawa kwa kunyongwa kwa mshipi. Mwili wake uliopatikana Naivasha wiki jana ulifanyiwa ukaguzi hii leo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru kutoka Naivasha.
Baada ya kuahirisha upasuaji wa mwili wa mwenda zake mwanahabari mkongwe John Gatonye Gathura kufuatia ripoti za kubaini uhalisia wa mwili wake uliogundulika kupitia alama za vidole wiki jana, sasa upasuaji huo umefanyika alasiri hii kwenye makafani ya hospitali ya kaunti mjini Naivasha.
Some trauma on the back of the neck shows that there was sort of a strangle. So there was trauma on the back of the neck, probably when it was strangling, when the ligature was applied.
We only hope that some level of, as usual, some investigations will be done and we'll get justice for him, because of course that's cruel.
Ripoti za mkaguzi mkuu wa upasuaji kwenye kaunti ya Nakuru, Daktari Titus Ngulungu, ukibaini kuwa Gatonye Gathura aliuawa kwa kunyongwa kwa mshipi na waya ya umeme.
And the findings were very simple. Ni alikuwa kwa sababu ya kunyongwa. Hiyo tu, hakuna kitu kingine. Ya, na amenyongwa na belt na waya ya kucharge computer. So it was applied on the neck, and then there was pressure on the neck, which prevented him from breathing. And that is how he died.
It's cruel for sure, because if you look at the cable that was used, the The laptop cable that was used and the belt, because those were the things that were used to in killing him. You can really see that he really struggled. There was a struggle with him.
Mwili wa Gatonye ulipatikana ukiwa umeoza eneo la Kihoto kwenye uwanja ulio wazi wa KWS, ukiwa umefungwa shingoni na kundi la watu waliofika hapa kwa shughuli za maombi.
We have no indication as a family why, because we have no, yeah, so that's something that I think that why we have the investigators to try and establish why. But for sure we have no suspicious reasons why.
Mwili wa mwenda zake hata hivyo umehamishwa hadi kwenye makafani ya hospitali ya Tigoni, kaunti ya Kiambu, huku mazishi yake yakitazamiwa kufanyika Alhamisi hii kama ilivyopangwa.
We are moving the body here to Tigoni. This is more or less related to proximity. Tigoni is closer to where we want to bury him. So, and therefore that is why we want to move it from here. That's the main reason here. We want to bury him on Thursday. That's our plan. If all goes as planned, that's our plan.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.
Ni taarifa ya kusikitisha mno. Kwingineko, maafisa 13 waliokamatwa kutoka gereza kuu la Kamiti baada ya wafungwa watatu wa makosa ya ugaidi kutoroka jela wameachiliwa kwa dhamana. Maafisa hao miongoni mwao afisa mkuu wa gereza hilo Charles Mutembei aliyeachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000 walisomewa mashtaka matano ya kuwasaidia Musharraf Abdalla, Muhammad Ali Bikar na Joseph Juma Odhiambo kutoroka jela kinyume na sheria. Wote walikana mashtaka hayo.
Katika mahakama za kutatua kesi zinazohusiana na makosa ya ugaidi iliyoko mkabala na gereza la Kamiti eneo la Kahawa, afisa mkuu katika gereza la Kamiti Charles Mutembei pamoja na maafisa wengine 12 walifika kujibu mashtaka ya kuwasaidia watoro watatu wa makosa ya ugaidi kutoroka jela. Katika shtaka la kwanza, Mutembei alishtakiwa kuwa tarehe 15 mwezi huu wa Novemba alisaidia au kufanikisha watatu hao kutoroka jela na kupata vifaa walivyotumia kutekeleza utoro huo kama vile blanketi, vijiti, vyuma, misumari na wembe katika seli namba 6 eneo walikokuwa wamezuiliwa. Kwenye shtaka la pili, maafisa wanane kati ya 13 waliofikishwa mahakamani walishtakiwa na kosa la kutozuilia watatu hao kutoroka. Kwenye shtaka la tatu, maafisa hao wanashtakiwa na kosa la kupuuza wajibu wa kazi yao ambako kulipelekea watatu hao kutoroka. Katika shtaka la nne, maafisa watatu waliokuwa zamu tarehe 15 mwezi huu ambapo wafungwa hao walitoroka walishtakiwa na kosa la utepetevu kazini na kutoripoti kisa cha watatu hao kutoweka. Watatu hao ni Sylvester Musyoka, John Mushui na Kaikai Talengo. Aidha, katika shtaka la tano, afisa mmoja kwa jina Willy Wambua alishtakiwa kwa kosa la kutayarisha mkutano baina ya wafungwa hao na kutozuia kutoweka kwao. Inasemekana Wambua alipanga mkutano na magaidi hao kwenye seli ya 6 baada ya kumsaidia mfungwa mmoja kutoka seli nambari 2 hadi 6 ambako mkutano huo ulifanyika. Mkuu wa gereza hili Charles Mutembei aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000 huku maafisa 11 wakiachiliwa kwa dhamana ya 200,000 na mmoja ambaye hakuwa na wakili akakabidhiwa dhamana ya shilingi 50,000. Kesi hii itatajwa tena tarehe 16 Disemba mwaka huu. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.
Tukiachana na hayo mtazamaji, kwingineko, rais wa shirikisho la soka nchini FKF Nick Mwendwa atalala korokoroni angalau kwa siku moja zaidi baada ya mawakili wake kupinga hatua ya mteja wao kusomewa mashtaka ili akubali au akanushe. Hakimu mkuu mkazi wa mahakama kukabili ufisadi ya Milimani Eunice Nyutu atatoa uamuzi hapo kesho wa iwapo atakubali mashtaka ya serikali dhidi ya Mwendwa au la. Mwendwa anakabiliwa na tuhuma za ufujaji wa fedha za FKF na amekuwa akizuiliwa tangu kukamatwa kwa mara ya pili Ijumaa wiki jana. Taarifa hiyo naarifiwa tutakuletea mida za baadaye. Kwingineko, gavana wa Kilifi Amason Kingi sasa anasema chama cha Pamoja African Alliance PA Kitakuwa chama cha kitaifa. Kupitia wakuu wa chama hicho ambacho kimezinduliwa rasmi kikiwahusisha washikadau kutoka kaunti sita za ukanda wa Pwani, wamesema kuwa hawatamwasilisha mgombea wa urais kwa uchaguzi ujao, ila wapo tayari kufanya mazungumzo na vyama vingine kwa manufaa ya wenyeji wa Pwani. Aidha, chama hicho kimeelezea baadhi ya masharti watakayowasilisha katika mkataba wao. Kwa sasa chama cha PAA kimeanza shughuli za kuwasajili wanachama kutoka kaunti sita za Pwani.
Jambo hili haliwezi kushtua watu, manake ni jambo ambalo linafanyika hapa, linafanyika Mlima Kenya, linafanyika Eastern, linafanyika Northeastern, linafanyika Rift Valley. Kwa hivyo isiwe ni taabu, kwa sababu Mpwani naye amesema kadri wengine wanavyojipanga, pia yeye anataka kujipanga kisiasa.
As I speak, that time all the agricultural produce ambazo zinatoka mashambani, machungwa ya Kaloleni, muhogo wa Jibana, vyakula vikitoka, ndizi zikitoka Taita Taveta, big market ilikuwa ni Mombasa because people had money. Now this single decision by the government imetumaliza sote, kuanzia wale wanaishi Mombasa mpaka wale ambao wako Taita and beyond. So we are ready to talk to anybody ambaye akiingia mamlakani atukubaliane kwa maandishi kwamba that will be his first order ya kuresign ile ili port operations wacha iwe hapa. Hatujasema port ni ya wapwani. It's a national asset, but because it is domiciled hapa, why don't we benefit from the accrued benefits?
Na tukisalia katika maeneo ya Pwani, biashara ya ngono kwa watoto imesalia kuwa mojawapo ya changamoto zinazowakumba watoto na jamii kwa jumla, huku nyingi za visa hivyo vikikosa kugunduliwa mapema na nyingine kutoripotiwa. Kulingana na utafiti uliofanywa na baadhi ya mashirika ya kutetea haki za binadamu, biashara ya ngono za watoto zimekithiri sana katika maeneo ya kanda ya Pwani. Patronila Goren na taarifa hiyo kwa kina.
Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la International Justice Mission mwaka wa 2019, eneo la kusini kanda ya Pwani linaongoza katika visa vya biashara ya ngono za watoto. Takriban watoto 6,000 wameripotiwa kuhusishwa na biashara ya ngono mwaka huu.
We identified that over 20,000 children are participating in child sex trafficking. And this varies from issues to do with the child prostitution, children out in the streets, soliciting as sex workers, issues of parents who are engaging their children in sexual activities.
Shirika hilo linasema kuwa unyanyapaa katika jamii, itikadi kali za kitamaduni pamoja na kanda ya Pwani kuwa mahali pa watalii wengi imechangia katika visa hivyo.
This is informed mainly by the tourist dynamics out here, as well as the poverty levels in the communities and the illiteracy levels that associate with this region. And so you find there's a lot of children who are not going to school.
Aidha, baadhi ya jamii wamelalamikia kukosa haki, huku wakiikosoa mahakama kwa kuchukua muda mrefu kutatua kesi.
Niko na masikitiko makubwa sana kulingana na mtoto wangu wa kwanza firstborn amefanyiwa kitendo kama hicho. Kitu kinachonikera roho ni mambo ya koti. Tunalia na koti. Ushahidi wa daktari huko, ushahidi wa polisi, na shangaa wanataka ushahidi gani koti? Jaji anaweka kesi miaka miwili mitatu.
Tatizo unapofika kotini, muda unaochukuliwa kule kotini ni mrefu sana, kiwango cha kwamba unapata ile kesi mpaka ile hamu ya kuendelea na kesi inaisha.
Kwa sasa washikadau wanaendelea kuhusisha jamii na idara nyinginezo kuhakikisha suluhu ya kudumu inapatikana ili kumaliza biashara ya ngono kwa watoto. Patronila Goren, Runinga TV47, kaunti ya Mombasa.
Na mtazamaji, mchango wako ni wa muhimu sana, zidi kusema nasi kupitia nambari ya rafa 22047 na tovuti ni www.tv47.co.ke, ambapo kwa sasa tunapeperusha matangazo haya moja kwa moja kwenye mtandao wa YouTube. Pia vile vile ni TV47 Live, ambapo matangazo haya unazidi kupokea mubashara kutoka hapa katika chumba chetu cha matangazo jijini Nairobi. Kwa sasa tuchukua mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Zidi kutuma arafa na nitakuwa nasoma mida za baadaye.
Sona moja imetengenezwa kwa njia spesheli ili kupambana na maumivu kwa haraka. Sona moja ina aspirin kama kiungo. Sona moja, kitulizo kamili. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari.
TV47, priding itself as the home of untold stories in multiple genres that are relatable to its audience. Tune in to Gotv Channel 102 to enjoy unlimited homely and unmatched content 24/7. From news coverage to hard-hitting political shows to inquisitive shows that provoke. Entrepreneurs around the country are creatively grinding
I started with a borrowed phone.
A borrowed phone.
Yeah, that could last 2 hours with charge.
We just have to do quality work for them.
To make their mark in an unpredictable market.
It was now going on a sales venture, looking for stockists door to door.
On the grind, we bring you their stories so you can tell yours. Every Monday at 7:30 p.m. Men are known to be the pillars.
We're rising up together.
Say your point. You need an alpha male now to come and help you and your girl.
Ameongea zero.
And women, they are the cornerstone that hold the pillars.
Nani kati ya mwingine?
Don't be entitled. A man is peaceful. A man knows how to talk to a lady.
This November, the Men's Conference brings a cocktail of diverse ladies to weigh in on various matters.
Something I'd love more to see is men being able to exist as themselves.
Tune in every Wednesday at 10 p.m.
Hello guys, and welcome to Night In with Joy Irungu. Joy Irungu. Joy Irungu.
Heartbreak, pain, and tears have been a major part of Night In Season 1. We thank you for being with us on this journey, and for this upcoming season, we will bring you more empowering stories that not everyone is talking about.
This is the only show where we keep it authentic. We share our lifetime experiences, and you know what? Tell every person that you can turn your pain into power.
Join Joy Irungu on Night In as we take the brave step of sharing.
The road to 2022 is becoming tougher.
Nyuma ya wheelbarrow kuna economic model.
And trickier with each passing day.
Niliwaambia washushe chini bei ya mafuta.
Political aspirants in a dilemma whether to change allegiance or not.
How has Raila and the handshake made Jubilee lose focus?
You've seen Raila Odinga flying military choppers.
Our people have never been called to Uhuru Park to unite. They have always united out of their own volition.
Hustlers. Reduce your madness.
Kenyans are suffering.
Would that be fair to conclude?
I don't want your station to be sued. That Jubilee government has never been able to sponsor any successful project.
Every Monday at 9:30 p.m., Pundits Night brings you inclusive and candid conversations with the pundits. We say disability is not inability.
Our impairment are not disability. Disability is the barriers put across by the society.
Beyond the Limit gives a voice to those abled different of untold stories.
Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Rais wa shirikisho la soka nchini FKF Nick Mwendwa atalala korokoroni angalau kwa siku moja zaidi baada ya mawakili wake kupinga hatua ya mteja wao kusomewa mashtaka ili akubali au akanushe. Hakimu mkuu mkazi wa mahakama ya kukabili ufisadi ya Milimani Eunice Nyutu atatoa uamuzi hapo kesho wa iwapo atakubali mashtaka ya serikali dhidi ya Mwendwa au la.
Mwendwa anakabiliwa na tuhuma za ufujaji wa fedha za FKF na amekuwa akizuiliwa tangu kukamatwa kwa mara ya pili Ijumaa wiki jana.
We urge the court to take into account that from Friday, Saturday, Sunday and still today, the suspect has been in custody, and this court has inherent jurisdiction and powers to order a stopgap release on terms as the court determines the question of the constitutionality and legality of this charge.
I do confirm that the accused was arrested last Friday, that is the 26th day of November, 2021. Your Honor, it's trite law that he should be produced within 24 hours. And when the 24 hours falls within a weekend, then we go to the next working day, which is today, the 29th of November, 2021.
The Director of Public Prosecutions cannot choose to ignore those sections of the regulation which are part of section 52, 53, and 54 that were enacted pursuant to the power of Parliament under Article 94, and which, Your Honor, are the basis of this Constitution. Your Honor, what you will be doing by admitting this charge is sanitizing an illegality.
Mtazamaji, tukiachana na hayo, naibu wa rais William Ruto ameshinikiza kuvunjwa kwa vyama vidogo vidogo na kukumbatia chama kimoja kitakachotoa mgombea wa urais mwaka ujao. Ruto anadai kwamba vyama vidogo vidogo vina ajenda ya kufufua ukabila nchini na wala sio njia ya kuleta umoja kama inavyoshinikizwa na baadhi ya viongozi. Kauli ya Ruto inajiri huku viongozi kadhaa kutoka Mlima Kenya wakishikilia kwamba hawatavunja vyama vyao. Ruto pamoja na wandani wake wamezungumza leo baada ya kufanya mkutano na viongozi wanawake hapa Nairobi.
Ukisikia Kanairo akisema hawapangui ngui, na sisi huko mashambani tunasema tutivangavanga guo, na hakuna mtu atatufangafanga. Tutajipanga wenye na tushajipanga na hustler namba 1 na mpango wa bottom up, si ndio? La mwisho, si mnaona wale wengine, mnaona kama wako na mpango yote? Ukiwasikiza wanajaribu kuungana kwa manyumba, kwa mahoteli, ati watupange sisi. Can you imagine sisi watoto wa mahasla wenyewe ati tupangwe na watu kwa mahoteli?
Kirinyaga tuko ndani ya chama ya UDA. Na huko tumesema hatubanduki. Nyinyi wamama wa Nairobi mko chama gani?
Kwa hivyo Nairobi tutakuwa mchanganyiko au namna gani? Na tutakubaliana kila candidate hata akiwa ni kabila gani, bora nyinyi mumeamua ni candidate wenu, huyo ndio tutasonga naye. Tunakubaliana namna hiyo. Kwa hivyo hii si wakati wa kusema huyu ni Mkamba, hii si wakati wa kusema huyu ni Mjave, hii si wakati wa kusema huyu ni nani.
Hatutaki kuambiwa Ruto ako hivi, ako hivi, tunamjua. Si ndio? Si tunamjua? Tunamjua vile ametembea na sisi tangu 2012. Ukitembea na mtu miaka 5 na hujaona ni mbaya, unamchukua tena safari ya pili, ni huyo mbaya ama ni wewe uko na kashida? Si ni wewe uko na kashida?
Siasa ya ukabila ndio imerudisha Kenya nyuma, na ni nafasi yetu safari hii tuondoe na tumalize na tuzike siasa ya ukabila katika taifa letu la Kenya. Na njia ya kuondoa siasa ya ukabila katika taifa letu la Kenya ni kuhakikisha kwamba sote tumeungana kwa chama ambayo inaunganisha Wakenya wote.
Mtazamaji, taarifa hiyo itakujia kwa mapana na marefu mida ya saa 3, lakini kwa sasa tunazidi kusonga mbele. Kwenye taarifa nyingine ya kusikitisha, watu wawili wamefariki hii leo huku mwingine akiuguza majeraha kufuatia ajali katika barabara ya Naivasha Nairobi. Mwandishi wetu wa habari Willy Dennis Njiru anatupasha mengi zaidi.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa baada ya ajali iliyotokea eneo la Nyakairo kwenye eneo hatari la mteremko wa barabara hii ya Naivasha kuelekea jijini Nairobi. Magari mawili madogo yakihusika kwenye ajali hii na kusababisha vifo vya watu wawili.
Ile ilikuwa juu ndio imekosea hii. Ile ilikuwa chini.
Watu, hii ni wakati wa Disemba, tunaelekea Disemba, tunaomba tu ukikunywa wacha kupeleka gari kama umekunywa.
Kama ukiangalia hizo personal offenses zimefanya hapa, zimefanya mambo baya sana. Na mmoja tu ndio mwenye hana light, mmoja tu ndio ameconfuse mwingine.
Dereva wa gari hili aina ya Mercedes aliyekuwa akielekea upande wa Naivasha akitajika kusababisha ajali hii alipokuwa akiyapita magari mengine kwenye eneo la kupanda mlima.
He's from Nakuru, he was coming to see me, and I do not understand how this other vehicle actually came on his lane. He seemed to be even on the climbing lane towards Nairobi, and that is where the accident happened.
Wakazi wa eneo hili wakiwalaumu waendeshaji magari hapa kwa kasi ya juu kwenye mteremko huu wa zaidi ya kilomita 17 uliosababisha vifo vya watu wengi.
Speed imekuwa mingi sana hapa speed. Juu sasa mtu akikuja na gari yake, yeye hataki kujua ati kama kuna mwingine ama kuna yule anapanda ama kuna yule anateremuka. Wanatumia barabara, hata unakuta mwingine anatumia barabara ile ya kuteremuka akipanda ya tatu.
Dereva wa gari hili pamoja na abiria wake walifariki papo hapo, huku dereva wa gari jingine akinusurika na majeraha mbalimbali anapouguzwa kwenye hospitali ya kaunti mjini Naivasha na hayuko hatarini.
Wawili wakakufia hapa, hata walikuwa wamekwama. Watu wa Nyakairo tukajaribu kuwaokoa, tukaona hatuwezi, wamekuja kusaidiwa na watu wa breakdown kwenye wametumia shoka na kuvuruta gari na breakdown.
Ajali iliyotokea katika eneo hili inaongeza tu kwenye takwimu ya mamia ya watu ambao wamefariki kwenye barabara hii, huku wakazi wa eneo hili wakitoa mwito kwa serikali kuu kupitia NTSA kuongeza matuta. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo la Nyakairo, Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.
Na mtazamaji, tukiingia michezoni, wanariadha katika eneo la Mlima Elgon wamelalamikia hali duni ya miundo msingi ya riadha ambayo imeendelea kutatiza mazoezi yao. Katika kikao na shirikisho la riadha nchini AK katika kaunti hiyo, wanariadha hao wamefichua kuwa wao hulazimika kutumia kambi za Iten, Kaptagat, Eldoret na Kapsabet kufanya mazoezi. Baadhi yao wametishia kuhamia taifa jirani la Uganda iwapo hali haitaimarika.
Ni taabu gani, shida gani zile unakutana nazo? Na riadha yule Kenya itajivunia. That is why we are here.
Kama kuna kitu ambayo ni urgent sana ambayo sisi tunahitaji katika Mount Elgon ni tupate stadium ambayo itatusaidia. Mpaka tusafiri kutoka mahali hapa mpaka Trans Nzoia County mahali kuna uwanja that is.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya michezo kwa sasa inatufungia jamvi la Upeo wa TV47. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi na mfasiri kwa lugha ya ishara amekuwa ni Faith Mwikamba, na kutakia usiku mwema, lakini kumbuka taarifa zaidi itapeperushwa mwendo wa saa 3 kwa lugha ya King'eng'e. Hivyo basi usiende mbali, zidi kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Tovuti ni www.tv47.co.ke, kwa mtandao wa Twitter ni @TV47KE. Kufikia hapo sina la ziada na kutakia jioni njema. Shukrani za dhati na asante sana kwa wale wote.